Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Hivi wewe kijana una matatizo gani?
Hamuna.
Huyu unamfahamu wewe?
Hamuna. Wala alimpendezi Mungu.
Kwani unafikiri namlipiza nalipiza baba mchungaji?
Kwa hiyo umeiba.
Nimemwacha, sijaiba, sema nimechukua. Unajua tofautisha mwizi na kuchukua. Sema nimechukua. Sasa mama hizi, sikia. Mimi sina matumizi makubwa, humu ndani nakula.
Hivi unajua Kalokol utaniletea shida, tunaonekana mimi ndo nimechukua.
Nisikilize kwa niachie mimi.
Yaani hili jambo lilotokea linanishangaza sana. Nimeshangaa kupita kiasi. Kama la mara ya kwanza uliweza kunidanganya la Diana. Mpaka tumefikia sehemu asangalau mambo yakawa wazi. Haya, huyu Rebeka naye
Toka mwanzo wa maongezi yetu nilikwambia naomba unisamehe. Yaani kiukweli naomba tu unisamehe kwa sababu tayari kitu kimeshatokea. Na sikutegemea kama itakuwa hivyo. Natoka siku ya kwanza ulipojua kuhusu Rebeka nilikwambia nilikuwa najipa muda nipate nafasi nzuri ya kuweza kukuelezea kwamba nini kilitokea.
unatambua nafasi yako kanisani?
Ndio
Ni nani?
mama mchungaji.
Kama ni mama mchungaji, na hili lililopo sasa hivi ambalo limeshasogea kwenye sura ya kikanisa, unaona ni jambo ambalo litakuwa na muono mzuri kwa waumini wetu?
Yaani wewe Rebeka, wewe mwenyewe naona unafanya kitu cha maana cha kunifurahisha, lakini umeniudhi kupitisha. Hivi mwanangu, nataka niseme mara ngapi? Nimekwambia ukifagia unyunyize maji kila mahali, vumbi litulie hili. Wewe unajijua kwamba umgonjwa, vumbi likikuingia unaanza kukohoa, lakini unafagia hivi hivi tu bila kutia maji. Kwa nini lakini? Haya, angalia nguo ya baridi iko wapi? Sweta kwa nini hukuvaa?
Mama, nimelifua, lilikuwa limechafuka mno.
Hata kama umelifua, unatakiwa ufue mapema na uvae. Mimi mwanangu sitaweza kukupeleka hospitali, sina hela. Na hao watu ninaotegemea kwamba labda nikienda nitaomba hela watanipa ili nikusaidie, wananitolea nje kabisa, wananifukuza, wanakataa. Sasa wewe unafanya kama vile unanifanyia makusudi. Kwa nini lakini?
Samahani mama.
Hiyo samahani haitoshi. Ukiugua mimi ndiye nitakayepata tabu.
Sasa ndio maana mama nasema samahani, nilikuwa nimelifua limechafuka mno, nilikuwa nalima mavinumbu kule yakawa limechafuka chafuka, ndio maana nimelifua.
Rebeka bwana, usiniudhi. Mimi sitaki kusemesha semesha kila wakati, lakini unapenda wewe kunifanya mimi niseme seme.
Msamehe mama.
Haya basi, tena nina jambo zuri la furaha nataka nikwambie.
He. He he.
Ndio maana nikasema naomba nisamehewe. Haimaanishi kwamba nikiokoka sina dhambi. Hata Biblia inasema nyinyi mliokoka mkisema hamna dhambi mnajidanganya. Na hatufanyi dhambi ili tujitetee. Kwamba limekuwepo na ni kitu ambacho kimeniumiza, na ndio maana hata mmeniuliza nimesema ni kweli na ilikuwa ni weakness yangu, naombeni mnisamehe. Lakini nikiendelea kuhukumiwa na kwa sielewi, kwani kwa Mungu tumekosea mambo mangapi? Na stili Mungu tunamwomba msamaha na anatusamehe na anaturudisha katika kundi la kondoo. Kwa nini mimi sitaki yani kila ninavyojitahidi kusema sieleweki.
Mimi nimeshakusamehe. Nimeshakusamehe Na unafahamu kwamba nakupenda, ndio maana unanifanyia hivyo. Unatumia fursa hiyo hiyo ya kwa sababu Kigan anakupenda kwa dhati, basi unatumia fursa hiyo hiyo baadhi ya vitu unavificha mpaka vije vijitokeze. Unajua Mungu mambo haya hata uyafiche namna gani, kuna siku tu anafichua. Sasa kwa nini tusubiri mpaka yafichuliwe na Mungu? Mambo mengine kwa nini tusiwe wazi tu?
Kwa hiyo umenisamehe au unaendelea kunihubiri?
Nimekusamehe Shakila, nimeshakusamehe kuanzia hapa duniani mpaka mbinguni.
Basi yaishe, tuongee vitu vingine.
Sawa. Na ilikuwaje sasa mpaka wakatengana? Yaani mmoja yuko huku, mwingine yuko upande wa pili. Na wale sio mapacha wale?
Hivi nimesamehewa au nazidi kuulizwa hichi kitu? Eh? Mchungaji, kuna nini? Si nimeshaeleza kwamba ilitokea hivyo ilivyotokea. Mtoto mmoja akaenda na baba yake, mtoto mmoja akaenda na Sara. Hivyo ikaishia hivyo. Kwa nini bado naendelea kuhojiwa? Ni kitu gani ambacho natakiwa kuelezea?
Basi kama sina haki ya kuendelea kukuuliza.
Kuna vitu vingine vinachosha. Hata kama mtu unaomba msamaha mtu akuelewi, unafikiria unafanyaje? Vitu vingine vinachosha.
Shakila, Shakila, naweza kusamehe.
Lakini mtu akiomba msamaha mara moja mwe mnaelewa.
Hey. Sasa hao ndo wanaitwa wanawake na maendeleo.
Ile kazi niliyokutafutia umepata.
Hii. Bagosha. Ehe.
Utokane na shida ya hapa vumbi, mimi nakuonea huruma.
Kwa unaenda kupanda magari.
Uwe ndio napenda hiyo.
Yaani.
Lakini sasa kuna masharti yake. Sio unakwenda tu kule unafanya unavyofanya. Unaelekezwa fanya hiki na wewe unafanya. Hicho usifanye, usifanye. Hukijui unauliza. Usilete mambo yako ya ngongonjo ngongonjo ngongonjo.
Kwa hiyo mama nenda kuona mavideo.
Utaona mavideo, utaona kila kitu, utaona.
Yeah, bagosha. Hii na mimi nilikuwa wa mjini. Hii.
Unapenda sana kuwa mjini.
Na mimi niwe wa mjini, na mimi nikitembea wasio wananishangaa shangaa, maana nilikuwa naenda kule kwa Mama Sakina wananiangalia.
Alafu bila shaka utakuwa na Kiswahili kizuri sasa, sio hicho cha kupima na mawe ngongonjo ngongonjo. Jamani, lini mtatoka huko? Huoni mimi mwenzio naongea Kiswahili laini laini.
Sasa si wewe mwenyewe uliniacha kwa bibi, ungenichukua ukanileta mjini na mimi si ningekuwa naongea kama wewe. Lakini mbona naongea vizuri?
Basi utaongea vizuri, utaongea, usikasirike. Mimi naendelea na mambo huko. Haya, fagia fagia, lakini angalia afya yako bwana.
Basi naacha na kufagia kwenyewe. Naenda kuandaa manguo ya kuangalia video.
Haya, unapenda?
Kwa hiyo ndo umeamua kuhama kabisa.
Mama naenda wapi?
Sasa na begi.
Sina mrudishia mwenyewe begi lake na vitu vyake vyote. Sasa hivi sitaki tena biashara hizi za kushtakiana shtakiana mara kikao mara nini. Lawama sitaki. Namrudishia vitu vyake tuwe tumemalizana kihivyo, nibaki na amani. Maana wewe mwenyewe kila wakati Robert, si mzee wa daa, nini, mbembeleze mtoto.
Kwa hiyo mimi nakuonea.
Sasa unayoyafanya unafikiri mimi nayapenda mimi?
Yeah. Kaka njoo nikupe. Wewe kaka wewe. Njoo chukua umbea bana. Ah. Dad is coming home. Yeah.
Kulikoni?
Ah, usikalie vidole vya mwanangu we na mijasho yako we.
Karibu
Mwangaloka baba.
Mwangaruka, karibu.
Mwamisha kinehe.
Karibu sana.
Mwabeja.
Karibu. Habari za nyumbani?
Salama baba.
Karibu. Karibu sana. Anasemaje nani Bibi Sara?
Yupo anakusalimu.
Hajambo. I say. Safi sana. Aliniambia leo utawasili hapa ili kwanza uweze kupafahamu vizuri, Lakini niweze kukupa taratibu za hapa ofisini ili angalau uweze kuanza mapema sana. Si ndio eh? Haya. Basi moja kwa moja nafikiri nijielekeze huko. Kikubwa sana kwenye utendaji wa kazi hapa, kazi sio nyingi sana. Ni kazi ya kufanya fanya usafi tu kidogo, kupaweka vizuri. Wakati mwingine huwa nakuwa na kikao hapa na wainjilisti wenzangu wanakuja kunitembelea. Wako watumishi wa Mungu wengine wanakuja hapa. Kwa hiyo panahitajika pawe katika muonekano mzuri. Panga ofisi yako vizuri, safisha kila kitu.
Hamna shida baba.
Lakini jambo la msingi, uaminifu. Sawa sawa. Umesema unaitwa nani?
Rebeka Shija.
Rebeka Shija. Oh. Rebeka Shija, kwenye kazi kunahitaji uaminifu. Unatakiwa uwe mwenye kujituma. Sawa sawa. Uwe mwenye kujituma kwa sababu kama kuna kitu hukifahamu ni vyema ukauliza. Sawa sawa. Usifanye tu, kama ukifahamu vizuri uliza. Kwa mfano kama hii laptop huwa inafungwa kwenda hivi. Sawa sawa. Unafunga kwenda hivi kuifunika. Sasa unaweza ukajua labda pengine inafungwa kwenda huko, ukipeleka huku umeivunja. Sawa sawa.
Bwana ni
Aja, huyu mtoto wewe kasha kushinda hapo mrefu.
subiri wewe, ngoja nikupe umbea. Unajua kilichotokea?
Nini tena? Kamleta mwingine mdogo mdogo. Maana mzee anajimundu, anajimundu kama kaanza kuleta nende nende.
Bwana. Toa kinyago, sikilize sasa. Katoka hapa nakwambia. Kwanza vitoka mwenzako nikastuka. Nikajua ndo anaondoka moja kwa moja, nikamuuliza kwa hiyo ndo unaondoka? Oh, siondoki. Mimi maisha nishachoka, narudisha tu lo begi lake la huyu mwanamke, sitaki kabisa kumuona hapa. Nataka niishi na familia yangu, nikae vizuri. Mimi nikwambia amebadilika, unaona?
Nilikwambia kwamba ukivuta subira kuna nani yake. Na ndio maana mimi usione kama kwanza inabidi nishukuru mimi. Mimi napiga hizi nilikuwa ndani ya upelelezi ndani kwa ndani. Nimemngoa mimi yule mwanamke. Unaongea nini wewe? Fitina, mimi ukisikia hata yenye fitina.
Kama hivyo basi leo.
Mimi fitina ndio imenisababisha nikaa na rangi hii. Zamani nilikuwa ninaitwa Carl White. Fitina nuka mweusi. Mimi napigisu. Ukisikia binadamu wabaya ndo mimi. Ndo mimi. Na mimi nimo.
Basi nakwambia karudisha begi nakwambia.
Aya.
Niko hapo ndo kashapelekwa yule mwanamke.
Wewe.
Kikaaba tu kile kibegi.
Sasa ngoja nikumalize kupikia chakula chako kile cha kijeshi. Mimi jeshini sikupandishwa cheo kwa ajili ya nini? Kabla ya kufanya kazi hizi za upishi. Nimepandishwa cheo kwa ajili ya roho mbaya. Ukisikia karo mwenye roho mbaya, ndio mimi nakuletea cheo. Huyu anakula ugali.
Bwana wewe acha chakula cha mtoto wako utapika mwenyewe.
Yeah, okay. Au nimletee nini makande, makande.
Nini? Bwana toka hapa.
Okay, okay.
Chakula cha mtoto wako usiguse.
Okay. Okay. Good.
Na kazi hii itabidi uanze kesho rasmi.
Hey, mwabeja baba. Mwabeja sana.
Asante.
Mwabeja baba.
Asante. Lakini la muhimu kuliko yote, ibada. Unafanya kazi kwenye ofisi ya kanisa, uwe wa kwanza kwenye ibada.
Sawa baba, hamna shida.
Uwe wa kwanza kwenye Amen.
Kwenye ibada. Amen.
Basi ni kukaribisha, unaweza ukaenda nyumbani sasa, lakini kesho mapema ukawasili hapa.
Sawa baba.
Sawa sawa.
Nareja.
Haya, karibu.
Mwabeja baba.
Karibu sana.
Mwabeja sana.
Karibu. Umesema Rebeka?
Rebeka Shija.
Rebeka Shija.
Mgishage na mama mchungaji.
Haya, haya. Karibu.
Haya, mwabeja baba.
Haya. Hey. Mungu huyu. Mbona Mungu anatenda miujiza hivi? Huyu binti anafanana copyright kabisa na yule Diana. Copyright. Yaani wameshindwa ku tabia tu. Yule ana tabia mbovu, huyu tabia yake nzuri.
Sijui hata kama anafahamu kwamba kuna mtu anafanana naye. Okay, anyway.
Sasa kukaa kwenye mkeka wa mwanangu ndani.
Kwani vibaya?
Sasa kusindio anachezaga mwanangu?
Hey, anapocheza mwanangu na mimi nikicheza kuna utatizo? Hakuna matatizo mama.
Hamna utatizo.
Mbona safari sasa?
Ah, sisi ndo tushajiandaa tunaondoka zetu kwa mama mchungaji.
Hivyo. Oh, si.
Hapa nadhani
Kwani kakuita?
wala nimejisikia tu leo kwenda. Afu baba mchungaji naye alikuwa anataka kumuombea lakini ananiambia atachelewa kurudi sijui saa 12. Kwa hiyo itabidi nimsubiri mpaka aje. Maana aliniambia anataka kumuombea pia.
Msubiri. Msubiri, msubiri ampe mtoto upako. Si unajua eh?
Umeona eh?
Yaani wewe wala usio na wasiwasi. Wewe kaa subiri, hata ikiwezekana ukichelewa sana nipigie simu nikufuate. Hata kama ni saa 2, saa 3 mimi nitakufuata tu. Usiwe na wasiwasi.
Ah, sisi tunaondoka zetu.
Haya.
Sasa sijui mtakula nini?
Mimi leo sisikii njaa kwanza.
Au utamwambia hata huyo apike, sijui atapika nini.
Kalokolo.
Japo mimi nilimwambia asipike.
Basi msalimie sana mama mchungaji na mchungaji.
Haya poa.
Haya.
Haya baadaye.
Haya.
Haya.
Kalokola. Kalokola.
Yes boss.
Ndio nini sasa?
Muda mwingine nakumbuka jeshini jinsi gani nidhamu ilivyo. Unajua bosi ni kiongozi. Lazima utii, hii ni amri ya kutii.
Wewe umepitia jeshi wewe?
Katika watu ambao walipita jeshini nikameza bomu nikatokea kwenye magoti pu, ndo mimi. Na sifa mbaya, sio napika tu, nilikuwa napika jeshini mzee.
Acha, acha, acha. Wewe, sikiliza, acha masiara yako.
Naam.
Sikiliza. Leo una ratiba gani?
Leo ratiba yangu mzee, leo ratiba yangu ni kula ubwabwa ndizi. Unajua ndani tumefululiza katikati mara tunakutana na mchicha, tukutana vile vitu hadi mwalimu vimekuwa kidogo napishana navyo.
Sasa nisikilize.
Nimemisi kupiga ugali kwa kuchanganya.
Bwana wewe, hivyo utakwenda kula huko kwa bibi yako, sijui shangazi yako, sijui mkeo. Leo
Yeah.
uko huru kwenda popote.
I'm very serious.
Nenda kasalimia nyumbani kwako, nenda kamsalimie mkeo, nenda salimia watoto, salimia kila kitu.
Nitoe nauli bosi. Una maamuzi mazuri sana. Ndio raha kukaa na tajiri mwenye maamuzi mazuri.
Sasa nisikilize vizuri.
Sawa.
Uende usirudi hapa umelewa. Sawa? Hilo litakuwa ni tatizo jingine kwangu mimi na wewe.
Siwezi kulewa.
Usilewe.
Situmii kilevi.
Kasalimie tu ndugu na sawa.
Na jamaa. Nitajitahidi. Dapo nitapiga kidogo, nitajitahidi. Tutaangalia toka.
Shika hii.
Mama, umenichanganya? Hapo umenichanganya. Ndio umesema ni ndugu.
Kasalimie.
Basi mwambie Filipo mimi sipo. Nitambiisha kwa nini baadaye?
Mwambie Filipo afunge geti, sawa? Yes. Sasa mambo yamewiva. Mambo ni hivi, ni hivi. Anacheza na mzee wa Dar es Salaam hao. Cheza na mimi hawa. Oh, naenda kwa baba mchungaji, nenda. Hayo mwingine kasalimie huko.
Ingia.
Nimekuletea mjukuu.
Jamani, karibu njoo. Mama huyo. Ruru, ruru.
Mambo. Mchima wewe.
Leo kachangamka huyu hatari.
Mchiti mchiti. Uko vizuri?
Iye.
Ehe. Mbona ye?
Iye.
Hapo nishangaa.
Mama mchungaji za hapa.
Nzuri za kwako.
Anakushangaa sijaje hata kuja kutuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za kwako.
Nzuri.
Mama wangu. Ni nini hiyo unataka? Huyu mtoto mbona mchaga jamani? Kwa hiyo unatembea na wallet ya nani?
Ndugu yangu, yani tunatembea na wallet hatari.
Ya dadi?
Yaani hapo ukimpa hivyo ndio mnapiga story. Nikichukua hapo ugomvi wake sio wa kawaida.
Makubwa.
Heza hapa.
Salama tu za kwenu.
Safi kabisa baba mchungaji.
Yuko salama, namshukuru Mungu.
Naendelea vizuri.
Sijui mwenzako vipi?
Surprise kwanza leo nimekuja hata bila kupigia simu, kasema namfuata huko huko.
Nini tena?
Hamna kibaya. Yaani nimekuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Nini?
Maombizi yetu naona anaenda sawa. Unaweza kaamini mume wangu sasa hivi amebadilika.
We.
Yaani sijui nikushukuru vipi.
Sinishukuru mimi. Mimi nimeomba tu, lakini ni kazi ya Mungu kutenda.
Nilikuwa nimekata tamaa maana naona ndani vitu vilikuwa vimevurugika. Yaani nikanisha bana, ndoa kama ndo za hivi mimi basi kwa shavunjika moyo.
Kwa Mungu kukata tamaa ni vigumu sana. Inabidi uendelee kupambana.
Kwanza
Siku ukiona umekufa ndo mapambano yameishia hapo.
hivi unaweza ukaamini naamka siku namkuta anacheza na mtoto. Anacheza naye. Kwa hiyo ndio hivyo, yaani nakwambia sasa hivi leo nimeamka hapo namwambia naenda kwa mchungaji. Haina shida. Wewe nenda tu nitakufuata hata jioni. Msalimie mama mchungaji. Yaani kwanza naomba umepika?
Ndo nataka nikuulize unakula nini?
Mama mchungaji niachie na hii amani uliona, nielekeze tu kila kitu naenda kupika mwenye.
Kwani Brenda wewe ni mgeni humu ndani?
Sijakula unajua. Ninakaribia muda gani kwa chakula kipiti leo mama nakupikia. Kana mjukuu.
Ni Brenda kiboko. Niambie. Ni nini hiyo tena? Nini hiyo? Hizo wale tunaekea hela wewe unakula. Nini mama?
Una wasiwasi?
Hivyo ameniletea nguo na kila kitu, kajua ndo basi tena.
No, hapana. Yule mwenda wazimu alinivuruga.
Huu mguu ambaye imekuja naye hapa ni mguu ya mchungaji kumuulizia kama iko ama la.
Sasa wewe mguu wa mchungaji unakuwa nao vipi wewe?
Mzee, usikimbie nyumba yako. Unakimbia nini mzee bosi?
Kalokolo.
Na.